Yaani nawashukuru sana kwa sababu mmewahi sana kuja kutoa taarifa, lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba kaonekana tu ana mikwaruzo na mtoto wake yupo salama. Kuweni makini sana mwenyekiti, kuwa makini sana na hili jambo. Jitahidi uwe mwangalizi kwa watu kama hawa, ni hatari sana. Mwanaume hajali mke wake, anampiga, haangalii mke ana hali gani, eh? Asanteni sana kwa kuchukua hiyo hatua. We binti, unaishi wapi? Ina maana bila huyu inaonekana huyu dada hata angekufa. Hamna mtu wa kutoa ushirikiano kabisa kwenye huu mtaa. Dada, kuwa makini, utakuja kufa. Kama mwanaume anashindwa kukujali ukiwa na hiyo hali, anakupiga ukiwa na mimba, umechoka kiasi hicho, huoni kama upo hatarini? Kama mwanaume anashindwa kukujali ukiwa na hiyo hali, anakupiga ukiwa na mimba, umechoka kiasi hicho, huoni kama upo hatarini?
Ah, dokta, nimekuelewa.
Mwenyekiti, naomba uwe makini na ufuatilie sana hili swala,
Naam. Sawa.
atakuja kupoteza maisha huyu.
Sawa dokta.
Na nyinyi ndio majirani, nyinyi ndio mashahidi, na wewe ndio kiongozi mkubwa hapa mtaani.
Na hata hivi halitaishia hapa, litaenda kisheria.
Sawa basi, naombeni mfanye uchunguzi, huyo kijana akamatwe. Hii sio hali nzuri kabisa, atakuja kumuua binti yake. Jitahidi tu kula matunda na chakula, na anaonekana ajala
Bado huwa tunaelewa. Tutakuwa naye makini dada, kwa sababu tukio lilivyotokea majirani wengi tulikuwa wageni wakimbilia, lakini kwa kusikia ile kelele tulikimbilia na alikimbia. Kwa hiyo tutakuwa makini lisitokee na lisirudie kwake. Na hili swala kuanzia sasa hivi hatutalikalia kimya, tutamshughulikia, tumpeleke mikono ya serikali.
Ah, sawa, azingatie kula na matunda pia.
Wenzako nimwacha huko, wewe ndio wamekutuma unitafute mimi sasa. Nakwambiaje? Leo umeyaponza. Nakupiga na kuua hapa hapa.
Hivi una akili wewe? Mimi nakuja kwako hivi najua kwamba ndio kuna msaada, afu wewe kumbe unakimbia tu.
Msaada?
Ndio.
Nishajua jama zako. Hapa mimi hauwezi kunikamata na kule haunipeleki. Mimi nakupiga hapa hapa tena wewe umeakanyaga.
Shida nini kwa ndugu yangu? Aya, niambie shida nini kwani? Umekimbia tu kwa shida nini?
Na kukimbia wewe unataka kunikamata?
Mimi sija kukimbiza wewe, ila pale ulipotoka pale mbio. Na mimi ndo nyuma nyuma kwako wewe nakuja. Uenda kule labda kuna hatari.
Ah? Ah. Umaka ushanisaliti. Umaka mgumu. Da. Samani mwanangu.
Umenishtua kweli ndugu yangu.
Ah. Da, samani bwana, samee mwanangu. Da.
Poa.
Da, fresh mwanangu. Na vipengele vyangu fulani fulani hivi havijakaa sawa mwanangu. Samani sana, nisamee.
Poa mwanangu. Mimi naingia hivi.
Ah, fresh. Ah, Januari tu ngumu.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Salama.
Shikamoo.
Salama, marahaba wifi. Karibu, karibu tukae kwenye mkeka.
Asante.
Karibu tukae pale. Karibu wifi.
Asante mke wangu.
Ila sijaelewa. Umefika shikamoo wifi. Wifi yako mimi kivipi yani? Yaani bado sijakupata.
Wewe ni mke wangu kwa sababu mume wangu aliniambia wewe ni dada yake.
Mume wako.
Ndio.
Mume wako wewe ni nani labda ningemjua? Maana mume wako mimi dada yake. Mume wako gani huyu?
Mume wangu Ndola.
Ndola?
Ndio wifi.
Ndola ndo kakwambia mimi dada yake?
Ndio. Na mpaka kanielekeza kwamba yeye nyumbani kwake ni hapa, anaishi yeye na dada yake. Vipi?
Mdogo wangu. Kwa hiyo hii mimba ya Ndola?
Ndio, mimba ni ya Ndola.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu.
Wadigaa, sikiliza. Sisi hapa tumefanya mazingira yetu, tumechekecha, tumepata mazingira ya hapa. Sawa. Kwa hiyo si hapa unajua wewe ndio mzee ile, unajua kubadilisha simu isitakiwe nini, tunakuelewa. Ndio maana tufanya mazingira tumekuletea. Kwa hiyo fanya mamishe. Watu tumalize.
Baridi hamna noma, si unajua ile subiri tukague.
Anapo kitu.
Mimi sitaki zesheni.
Utakizisheni nini bosi?
Ngoja basi niangalie mali iko safi. Vipi sasa?
Hiyo mali iko poa babu. Hiyo mali iko
Hiyo simu yenyewe iko wapi? Simu.
Simu hii hapo bana. Tambo liko vizuri kabisa mwanangu hilo.
Tulia basi. Isa unyama hii.
Unaiona?
Vitu vya gold nakwambia
Vitu vya gold.
Baridi, rudisha basi.
Ah, tuende kwa tuzingatie shilingi ngapi hapo tuondoke.
Baridi. Oa mzigo nimeuona. Sawa. Mzigo huu thamani yake huu hapa huu sate.
Kazi yetu tumefanya tupate.
Yani Kwa kazi gani? Yani ile kazi ni nzito. Kwanza jamaa mwenyewe alikuwa jamaa na nguvu kinyama yule. Wewe ingetokea kwamba tu sisi tumeuawa tumefanyaje bosi, angalau hata ongeza ongeza basi.
Sikiliza. Tu hapo ongeza miwili tuondoke.
Oya, tushafanya biashara nyingi, sawa?
Usiniite wifi yako. Mimi ni mke mwenzio. Kama Ndola alikwambia humu anaishi na dada yake, kakudanganya mdogo wangu. Mimi sio dada yake, mimi ni mkewe wa ndoa kabisa.
Ina maana wewe pia ni mke wa ndoa, si ndio?
Mimi ni mke wa Ndola.
Na ujauzito ni wa kwake?
Eh.
Ndola ananiambia wewe ni dada yake. Ina maana Ndola alikuwa ananidanganya.
Nilivumilia siku zote hizi kipigo, sijui nini, nikajua yote labda ni mapito. Lakini leo hii anajaza Ndola mwanamke nje.
Ina maana Ndola
Mungu wangu
haonekani nyumbani kwa sababu amekuja huku kwa mwanamke mwingine.
Kwa maisha gani aliyokuwa nayo Ndola? Kwa maisha gani aliyokuwa nayo Ndola mpaka aje aongeze mke mwingine?
Anatuhudumiaje sisi humu ndani? Ana maisha ya kutuhudumia sisi? Haeleweki kula yake wala vaa yake. Kula yake yenyewe mtihani, mpaka hangaike ndo tule. Leo hii anaenda anajaza mke mwingine mimba, wake wawili humu ndani.
Ndio mimi sikuwa najua kama Ndola ni mtu mwongo namna hii.
Nyinyi sasa naona kama zeshen zinazidi, sikilizeni basi poa. Mazingira ya hapa haya nitakupeni 40 kibingwa yani.
Sikiliza, ongeza mkono hapo.
Baridi, hamna noma. Sasa sikilizeni sawa. Mazingira mwanangu, pesa jioni, kwa sababu pale leo pale kuna matatizo mwanangu, yani kuna zeshen kibao. Kwa hiyo mwanangu mimi hata kuingia ndani leo kama mwanangu sinajua. Alafu hela ipo kwenye do, sawa. Kwa hiyo hapa mimi naondoka na huu mzigo naingia home. Mida tu tunakutana fresh baridi. Alafu
Oa, sikia. Yaani sisi haiwezekani sisi tumpe mzigo, unaona? Yaani tumeshamsaidia mazingira, alafu yeye aondoke na mzigo. Je, akitusaliti?
Sikiliza, huyu mwanetu. Mimi naamini atakusaliti. Wewe nisikilize mimi. Sikiliza.
Mwanangu, kwenye pesa bora cheza cheza na vitu vyote, lakini pesa mwanaharamu babu.
Ndola hakuniambia kama na hajawahi kupiga hata story kama ana mwanamke mwingine na ana ujauzito. Na tena wewe ndio mkubwa, mbona hajawahi kusema?
Sikiliza nikwambie mdogo wangu, ni heri angekuwa na maisha ya kutuhudumia. Mdogo wangu, maisha ndo yale yale. Kama uliamua kumbebea mimba Ndola, basi inabidi tupambane tena, tupambane. Kama aje huko kukuletea huduma, karibu nyumbani, tutajua tufanyaje ili tuishi. Ila kwa kusema kama yule ndo mwanaume tunayemtegemea, hakuna mwanaume pale.
Leo Ndola hajafika nyumbani leo siku ya tatu.
Najua Ndola hawezi akampa mwanamke mimba akamhudumia, kwa sababu mimi mwanamke wake wa ndani tu hawezi kunihudumia. Yaani kama wewe huliamua kukaa ukajifikiria uzae na Ndola, Ndola sio mwanaume.
Sasa nitafanya nini? Lishatokea hili.
Ni kuvumilia tu, kwa kuwa ndo yashatufika. Kwa sababu hata mimi mwenyewe ningejua kwamba yule si mwanaume nisingekubali kuolewa naye. Ila ndo hivyo, tushaingia kwenye mfumo wake, hamna jinsi,
Mungu wangu.
ni kuvumilia tu.
Yaani sisi tumetoka huko tumekimbizwa na vijasho nini? Ina maana tu wangefanya mwizi sisi tungekuwa wapi?
Tulia basi, tulia basi. Oya.
Babu we.
Tulia. Ah, nini sasa babu? Biashara hapa inafanyika nini sasa? Tulia basi, tulia.
Biashara we nini? Sasa
Huyu vipi mwanao?
Acha mapepe. Acha mapepe. Tuliza mtoli. Nyama utazikuta chini. Kwa mwanangu fanya hivyo basi, fanya mazingira hapo. Tuondoke.
Baridi. Mimi mzigo ninasepa nao jioni kama kawaida. Pale pale tunapokuta kutanaga. Alafu siku hizi mmedolola kinoma wanangu, yani mzigo hauji kwa wakati vipi?
Ndio.
Mwanangu. Yaani kuhusu mzigo uje kwa wakati, yani unajua siku za hapo katikati yani tulikuwa tumepoa sana, yani sio kivile sana, lakini ndo mazingira ndo kama hayo babu.
Ah.
Si unajua tena.
Mnafeli wanangu, kuna Christmas wanangu imepita, Idi imepita, Pasaka imepita, umeona? Sasa mnafeli sasa, fanyeni kazi kweli baridi ile ili sisi tuishi.
Yaani mwanangu hapo sikujua Christmas. Da. Kwa watu wamejichimbia kishenzi. Yaani tunatafuta machimbo yetu, tukikaa machimbo yetu kwa. Yaani nikasema la, hai tunachokipata ndio hicho hicho. Kwa hiyo fanya mazingira hapo tuondoke mapema tu.
Haina noma wanangu. Haifeli wala nini. Mida ile saa 12 tu, saa 12 babu.
Kwa hiyo sikia, wewe sema saa 12, ikifika saa 1 tunazinguana babu.
Hapo unaondokaje kisela tu, tia uzito huo.
Umesikia?
Umo basi.
Basi baridi.
Hapa nyo utawala wanangu, si unajua?
Ila sasa usije ukafeli mwanangu.
Tulia wewe.
Sogeza chakula.
Kwenye maji ya chumvi.
Jamani. Sasa kama ndio uko mbali tutawezaje sasa kuchota na hizi tumbo zetu kubwa hivi?
Ndio inabidi tena akija mume wetu tumwambie saidie kuchota.
Kwani ngoja kwanza nikuulize, wewe kashawahi kwenda kuchotea maji?
Hatari ndugu yangu. Yule mpaka vimpambe. Vikimpamba mtu anabeba ndoo yake, anaenda kisimani anakuchotea maji.
Saa zingine asipoamua ndo basi tena, yani ndo mpaka uje wewe kuchota maji.
Basi siku vikimuibukia vya kwao tena hapo au mwambii chochote tena, kama hamna atakwambia kabisa mimi nataka maji.
Na anajua kabisa ndani hamna maji hata kidogo, alafu bado anataka maji. Yaani huyu mwanaume huyu. Sijui uko nyumbani tunavyoenda tunaenda kukuta nini sasa. Haya, tunaweza hata tuende tukachota na maji ya kunywa.
Najua hii ndugu yangu.
Tunapumzika kidogo.
Mimi sijui kama nitaweza. Hapa nilipo basi tu ndo wana yake huo. Hebu ngoja kwanza nisaidie. Nimechoka hata.
Maji yenyewe yanaonekana yako mbali.
Wewe acha. Kuchota hapo mpaka ufanye kazi uache kazi.
Huyu mtoto naye ndo ananisumbua kama nini. Haya.
Hatari kwa kweli. Hivi mdogo wangu, ili tumbo likija kuwa kama hili kibuyu hiki, ndugu yangu wewe si utakuwa kulala ndani huko?
Sielewi, tumbo lenyewe linanisumbua kama nini.
Pita vizuri. Mwenzako kuna siku mwenzako nimebeba ndoo hapo. Basi ndugu wangu ndio hivyo nikaja nikagonga hapo ndoo kuu. Yaani hapa bora sasa hivi shoga yangu tupo wawili hapa. Hata huyu akibeba moja, huyu akibeba moja, maisha yameenda.
Yaani hata usijali tena, maji tuliochota ndoo tutatumia siku 3.
Mumeo anavyopenda kuoga kama mimi mpaka ibeba yeye. Yaani hakienda akirudi nataka maji. Akienda akirudi nataka maji. Ndio hizi zitafika siku 3.
Sijui, naongea tu ili mradi kumfurahisha labda.
Hapa shoga yangu, twende tu nyumbani tukakae, kwa sababu sasa hivi jua kali, tusubiri jioni tuje tena turudie tena ndoo moja moja tena hapo kidogo atilisi mpaka kesho tena asubuhi, ndugu wangu.
Sawa dada.
Ndio hivyo hapa, tuondoke tuende nyumbani.
Tuondoke zetu.
Sisi kwa nyumbani yenyewe sisi tunaenda kupika nini?
Mimi vile njaa inaniuma, mtoto ananipelekesha huyu.
Mimi mwenzako hapa natamani ningepata viguu vya kuku vyenye vimbili basi
Wewe tena.
Sikwambii, yaani zamani angekuwa anajua kwa alipo angerudi navyo. Ningekuja kuvidambua
Bwana wako afadhali angekuwa bwana kweli, lakini bwana kwenyewe huyu akiondoka ndoka ashatoka.
wa mchongo. Bwana wangu, bwana wetu, na wewe si ndio umelivaa kama hivyo, haina jimbi.
Unafanya nini sasa? Hebu bado ile unamimba sasa.
Na ule unamaliza. Kwa sababu umetaka embe, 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 embe. Ule hapa jitahidi.
Sasa maembe kama yanashibisha fulani hivi.
Ha? Mume wetu.
Mume wetu.
Odi.
Karibu kaka huyo.
Dadangu, hakika na furaha sana kukuona dadangu na furaha.
Karibu. Karibu.
Dada, kama nilivyokuahidi kwa nitarudi. Ndo nimerudi.
Nakuona kakaangu umerudi. Karibu, si tupo.
Vipi? Vipi kaka? Huyu ndo shemeji au?
Huyo ndo shemeji yako.
Shemeji yangu mwanajeshi.
Kwa wanajeshi gani?
Mdogo wangu nilikuwa na mblandi tu huyo. Ana wanajeshi wote hapo.
Shemeji, vipi lakini? Safi, kwema. Fresh kabisa. Vipi shemeji, mbona kama upo sawa mwamo? Ah, wewe mwanajeshi bwana, lazima uwe strong nini uchangamke. Sema umedondosha mzigo wako bwana shemeji. Au mbeba vitu vya ajabu huku. Dada. Saa yangu na simu hii hapa dada.
Ina maana mume wetu sio wizi, sio ulevi tu, hadi wizi.
Wewe ni mwizi, si ndio?
Wake zangu, mimi sio mwizi, ila nanunua vitu vya wizi.